Kama kawaida yetu, Uhondo TV ni kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali, na asubuhi hii ya Novemba 21 mwaka 2024, karibu tukupitishe katika magazeti asubuhi hii ya leo, na nikianza na gazeti la Mwananchi lenye limeandika Samia hatutasita kubomoa majengo, asisitiza ushauri wa kamati ya ukaguzi kuhusu ubora wa magorofa Kariakoo utatekelezwa. Magorofa kugeuzwa maghara, janga jipya Kariakoo, sababu walioathirika kutolipwa na bima. Kivumbi kampeni uchaguzi serikali za mitaa, imeandika hivi gazeti la Mwananchi. Mwenyekiti chama cha Wagumba fichua madhara kukosa mtoto, imeandika hivi gazeti la Mwananchi. Kicheko wastaafu, serikali yaongeza pensheni ya mwezi, imeandika hivi katika gazeti la Mwananchi. Gazeti la Nipashe limeandika Samia sisitiza tutabomoa Kariakoo, arejea nchini, afikia eneo la jengo lililoporomoka, asema vibali vya ujenzi vilitoka bila. Inaendelea ukurasa wa pili, habari hii kwa undani zaidi. Wastaafu walipwa mapunjo ya mafao. Kumekucha kishindo cha uzinduzi kampeni za vyama kila kona, imeandika hivi gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti la Uhuru limesema Rais Dr. Samia atua Kariakoo Muhimbili, ahukumiwa miaka 3 jela kumuunguza mtoto kwa pasi, imeandika hivi gazeti la Uhuru. Lakini kuna habari nyingine imeandika Dr. Nchimbi Biteko Makala Chatanda wa tikisa, kikokotoo cha PSSF chaanza kutekelezwa, dola milioni 13 kutekeleza miradi ya halmashauri 15, imeandika hivi gazeti la Uhuru ukweli daima. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika Samia 66 kubomoa Kariakoo, PSSF yatumia kikokotoo kipya mafao juu, ataka Sadiki isaidie amani ya DRC, sasa diplomasia ya uchumi ya imarika, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. SGR yasafirisha abiria milioni 1 miezi 8. CCM wapinzani waanza kunadi wagombea, ukurasa wa 7, habari kwa undani zaidi. Gazeti la Zanzibar Leo limeandika Dr. Samia aimiza amani DRC, ataka mikakati ya kidiplomasia kijeshi kumaliza uhasama. Kikwete aitaka PSSF kuimarisha utaratibu mafao ya wastaafu. Polisi wamshikilia mtuhumiwa mauaji ya mtoto wa miaka 6. Tutaifanyia kazi ripoti ya uchunguzi majengo Kariakoo, imeandika hivi gazeti la Zanzibar Leo. Kunako gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika Samia atua Kariakoo, ashuhudia yaliyojiri. PSSF yaanza ulipaji wa mafao wastaafu kwa kikokotoo kipya. Wito wa Waziri Mkuu Majaliwa na umuhimu kwa wachimbaji wadogo. Jela miaka 30 kwa kumbaka mtoto wa miaka 11. Urusi inasonga mbele kwa kasi nchini Ukraine, imeandika hivi gazeti la Majira. Tuzingatie viwango katika biashara zetu kukuza soko zaidi, Dr. Jafo amesema hivi. Miezi 8 ya SGR yavunja rekodi TRC, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. Gazeti la Jamvi la Habari limesema tuna mtaji wa imani ya Watanzania, Dr. Nchimbi. Vifo ajali ya ghorofa Kariakoo vyafikia 20, imeandika hivi gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza limesema biashara pembeni ya jengo lililoporomoka Kariakoo za zuiwa. Dr. Nchimbi ataka kila mwana CCM atafute kura 10. Simba yaja tarehe ya kwanza hamasa kombe la shirikisho, imeandika hivi gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Gazeti la Wamachinga Sauti ya Wanyonge limesema Rais Samia hatutasita kubomoa majengo yote Kariakoo. Dr. Nchimbi awataka wana CCM kila mmoja kutafuta kura 10 za ushindi wa kishindo, kurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. NMB TCA wasaini MOU kuinua wajasiriamali biashara changa za TEHAMA.
TanTrade yazindua shindano la logo kutambulisha bidhaa nje. Ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, limeandika hakuna kama mama, Dr. Mwinyi amwakilisha Rais Samia, SADC asisitiza kumaliza uhasama DRC Congo, Rwanda. Balozi Nchimbi ahamasisha kampeni za nyumba kwa nyumba, ushindi CCM. Msuya wa CCM Kilombero awaonya wanachama watakaovuruga uchaguzi. Bilioni 53 za hati fungani kuboresha maji Tanga. Imeandika hivi gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Tanzania yajipanga kuhamasisha zao la minazi kuhimili tabia nchi. Imeandika hivi gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, ndilo ambalo linanifikisha tamati katika Uhondo Magazetini siku hii ya leo ya Novemba 21 mwaka 2024. Mimi ni Fadhili Komba.